Inafika pahala usumbufu kutoka kule kuja hapa, shida kweli kweli. Lakini jambo hili mimi nadhani ipo haja tulikomeshe sasa.
Mheshimiwa Hemed ametoa onyo hilo wakati alipofanya ziara kutembelea eneo linalojengwa kiwanda cha kutengenezea maji kinachojengwa katika eneo la Chamanangwe wilaya ya Wete mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema jambo la kuwazungusha wawekezaji walioonyesha nia kuwekeza katika ardhi za Zanzibar halikubaliki na serikali inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi halitolifumbia macho, kwani kufanya hivyo kunalenga kurejesha nyuma azma ya serikali ya kuwaletea maendeleo wananchi wake.
Impact ya kuwekeza kiwanda kimoja tu faida yake ni kubwa sana. Ina aspect nyingi ambazo zinaweza kuassociate sisi kupata mapato, lakini na wananchi wa kawaida kufaidika. Kwa hiyo ndo maana Mheshimiwa Rais akawa ameweka mazingira mazuri ndani ya nchi yetu ya kuwekeza.
Mheshimiwa Hemed amefafanua kwamba endapo serikali itagundua kuna taasisi inazorotesha kasi ya maendeleo ya serikali ya awamu ya 8, basi hatua za haraka za kuondosha usimamizi wa taasisi hizo zitachukuliwa.
Lakini nitoe maelekezo, taasisi zote zinazohusika ni marufuku kuzuia hatua za utekelezaji na uwekezaji kwa sababu tu ya visingizio visivyokuwa na msingi wowote.
Naye mwekezaji anayejenga kiwanda hicho cha maji ya Amos Industries Limited, Bwana Husamuddin Ali Musa, ameipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada zake kwa kuwapa kipaumbele wawekezaji kuwekeza, jambo ambalo linatia moyo na wawekezaji wengi wameanza kuwekeza Zanzibar. Bwana Husamuddin amemueleza makamu wa pili wa rais ujenzi wa kiwanda hicho unaendelea sasa, unatarajia kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 3, huku akiwa tayari wameshaagiza vifaa kwa ajili ya kufanya kazi katika kiwanda hicho.
Inatupa moyo sana serikali hii ya awamu ya 8. Tunashukuru zaidi kwa ushirikiano, serikali iko pamoja na sisi na inatupa privilege kubwa kuja kuwekeza hapa. Iko mkono kwa mkono, bega kwa bega na wawekezaji.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar ZIPA, Bwana Sharif Ali Sharif, amemweleza makamu wa pili wa rais kukamilika kwa kiwanda hicho kutasaidia kwa kiasi kikubwa kufikia lengo la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kufikia lengo la kutoa ajira 3,000 kwa vijana wa Zanzibar. Bwana Sharif amemwomba makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kupitia serikali kuangalia namna bora ya kulinda soko la ndani kwa wawekezaji waliopo Zanzibar, kwani kwa muda mrefu sasa kumekuwa na changamoto ushindani wa soko kwa waingizaji wa bidhaa kutoka nje.
Lakini tatizo tunalolipata ni hilo, tunapokuwa na issue ambayo inahusu Zanzibar kupeleka kwa wenzetu inakuwa ni tatizo kidogo. Hili tunaomba nalo tulitatue kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu vitu ambavyo
Nikiripoti kutoka Chamanangwe mkoa wa Kaskazini Pemba, Kasim Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.